Mtazamaji wangu, tusalie katika pumzi hiyo ya utovu wa usalama, na muungano wa makanisa waibua wasiwasi kutokana na ongezeko la ukosefu wa usalama unaosababishwa na magenge katika vijiji kadhaa vya Igembe Kusini katika kaunti ya Meru. Magenge hayo yanasemekana kuwashambulia wakazi kwa mapanga na mashete haswa nyakati za usiku. Serikali ya kaunti imehimizwa kuchukua hatua madhubuti, anavyotuarifu mjumbe wetu wa kule Sam Wanyoike.
Muungano wa makanisa kutoka Igembe Kusini, kaunti ya Meru, wamefanya ibada ya maombi ili kukomesha kundi la wahuni ambao wamesema kuwa limekuwa likiwahangaisha wakazi na kuwaacha wengi wakiishi kwa hofu.
Imefika wakati kanisa itoe sauti yetu, kwa sababu hiki kikundi kimefanya mambo mengi sana katika kijiji hiki chetu. Wanabiashara wafanyi kazi wakiwa na amani, kwa sababu wamejitokeza wakiwa na visu na kuwakimbiza wanabiashara.
So hii nafasi nawaonya tu, kwa sababu sisi tunawapenda, ni vijana wenzetu. So tunawaomba at least wabadilike, maana ile tabia wako naye, umwagaji wa damu, kukatakata wengine, hiyo tabia tumechoka na wao.
Ukikutana nao kwa barabara wanakuitisha pesa, wakati mwingine ukikosa pesa wanakukata, wanakata watu mikono, wanapiga watu na panga. Na sasa kunakuwa hakuna amani.
Wale wanapika hii pombe hii ya chang'aa, tafadhali chiefs wetu na sub chiefs wale ambao wanatuongoza katika area hii, ninaomba wachukue nafasi, waangalie vizuri, waone kama pombe itachukua nafasi yetu kama vijana na kama wamama wachukuliwe, maana wengine wanalala barabarani.
Tangu dunia iumbwe, hii kata haijawahi pata askari, na ninaomba wale ambao wanahusika, kuna uwanja pale Nkenja ambao tulisema uwe wa tujengewe ofisi za polisi na hata ni kama haijawahi tendeka. Ninaomba administrative leaders, please be alert, be vigilant, sababu kama hamtakuwa vigilant, basi hiki kijiji chote kimeisha na uzazi ambao tuko nao pia umeisha.
Viongozi hao wa kanisa pamoja na wakazi wanatoa wito kwa serikali pamoja na vyombo vya usalama kuweka mikakati thabiti ili kumaliza uhalifu katika eneo hili. Kutoka kaunti ya Meru nikiripotia NTV Mashinani, jina langu ni Sam Wanyoike.